Yeah, welcome again to Dr. Mlelwa Lectures, on which today nataka nikuonyeshe jinsi gani unaweza ukalipia moja kwa moja topic ambazo unazihitaji kwenye tovuti ya Dr. Mlelwa Lectures. So moja kwa moja directly utaenda Chrome kama unatumia Chrome au wale wengine wanatumia Opera Mini. Yeah, unaweza kaenda Opera hapa. Au Google tu kawaida, ukaingia Google ukaenda ukasearch hapa Dr. Mlelwa, Dr. Mlelwa Lectures. Then utafungua hii website ya kwanza hii. Hii hapa hii. Utafungua hii ya kwanza, utaona hapa ina www.drmlelwa.co.tz. Okay. Baada ya hapo ndafungua, ndabonyeza hapo hiyo ya kwanza. Okay, kisha bonyeza itafika mpaka hapa. So ili niweze kununua kipindi humu, nataka nikuonyeshe jinsi unavyoweza kununua kipindi ukalipia na kuanza kusoma ndani ya dakika chache hapo hapo bila kutupigia simu. Hakikisha cha kwanza unakuwa na hela kwenye nini? Kwenye simu yako ya mkononi. Ni vizuri zaidi ikawa smart. Hela yani unaweka kwenye line yako, alafu password ya simu unakuwa unaijua ya M-Pesa, ya Airtel Money au Halotel. So baada hapo tutaenda sehemu ya login. Nitafika hapa nitaingiza email yangu mimi, afu nitajaza na password. Kama hauna account na unataka kuanza kusoma, unabonyeza hapa sehemu moja hapa imeandikwa sign up hapa chini. Au unagusa hapa, au then ukishagusa hapo utaenda hapa sehemu ya sign up, hii ya juu nyekundu hii. Utagusa hapo, utajiandikisha hapo jina lako la kwanza, la mwisho, hiyo email pamoja na password. Then later on tutaibadilisha huko mbele. Hapo utakuwa unajaza namba yako ya simu. Sababu mimi tayari na account ninayo, kwa hiyo nitabonyeza sehemu ya log in. Then baada hapo nitajaza email yangu hapo naitumia na password yangu, then nitasema log in. Ita load, then baada hapo ikikubali itakukaribisha hapa na hii alama ya kijani unaiona hii inataja jina langu. Hapo ikikubali itataja jina langu pale juu kama tulivyoona. Then kozi humu ziko nyingi sana. Yaani unaweza ukapitia pitia humu ukawa unaangalia, ukawa unanunua za mdogo wako na kaka yako nini. Unaangalia. Sasa let's say mimi nataka kununua topic gani? Labda let's see kuna topic moja inaitwa magnetism. Naenda hapa sehemu ya kusearch. Hapa juu hapo kuna kalenzi hapa. Hapa kuna kalenzi. So baada ya hapo ndagusa kwa kalenzi sehemu ya kusearch, nda search magnetism. Then nda search. Then website itaenda itafunguka hii hapa. Okay, ndagusa hapo kwenye picha itafunguka hapa, itanipa description hii inaniambia tayari nimeshanunua. Ukishanunua unaweza ukanunua mara mbili. Let's go me and choose another course. Let's say labda nikachukua topic fulani ya form 5 ya hesabu hapa. Okay, hata circular, let me go and buy this circular motion. Ndagusa hiyo topic kwenye picha hapo kwenye maneno, then ndaenda hii sehemu imeandikwa buy now. Baada ya hapo itakuja hapa hii sehemu tena nitabonyeza sehemu ya checkout. Hapa ni kama kwa mfano labda nataka nichukue topic nyingi nyingi. Ama nataka nichukue hii, nichukue na hii projectile motion. Then ndaenda, ningetaka kuchukua topic nyingi kwa wakati mmoja, unabonyeza hapa sehemu imeandikwa add to cart hapa. Maana hapo unaweka kwenye kikapu. Alafu topic zinakuwa zimekaa, zinakuwa nyingi nyingi, ambapo kikapu chetu ndio hiki hapa juu. Kwa hiyo nikishachagua topic zangu nyingi, baada ya hapo hapa itakuwa inaonyesha umechagua topic ngapi. So nataka nilipie hizo hizo mbili, nitagusa hapo kwenye kikapu, itanionyesha topic ambazo nimezichagua hapo na bei zake. Kwamba circular ni 5,000, projectile motion 7,000. Jumla ni 12,000. Kama tumekupa punguzo kwenye offer, tukakupa coupon code unaijaza hapa. Sasa hapa mimi coupon code sina. Then nabonyeza checkout. Okay, na mwishoni, okay, baada ya hapo unaenda hapa unachagua lipa kwa simu, alafu itakupa hapa button hapa lipa kwa simu hiyo.
So baada ya hapo itakuja itakuleta mpaka hapa hii sehemu ya malipo sasa. Dr. Mlelwa Lectures complete payment. Ehe. Kwa utaenda hapa sehemu imeandikwa hii button imeandikwa lipia masomo. Namba ya simu itataka. Namba ya simu ya sehemu ambapo hela zipo 0693662424 ndio namba yangu hiyo. Ukitaka kunipigia utanipigia. Then nitasema lipa masomo, itaanza kuprocess, itaload. Itachukua kama dakika moja hivi na itaiacha. Then kwenye simu yako ambayo umeingiza hii namba itakuja sehemu ya kuingiza password. Ngoja tuiache load kidogo. Itakuja sehemu ya kuingiza password kukubali malipo kwenda.
Kwa unaona hapa inakuonyesha kwamba tafadhali ingiza pin kuthibitisha malipo ya shilingi 12,000. Kwa hiyo uta reply then utaingiza password hapo. Sasa nitaingiza mimi password yangu nayoijua. Kwa hiyo utaingiza wewe password yako sasa. Kwa nitathibitisha itatuma. Kwa baada hapo kishatuma huku itaload.
Okay. Sasa pale tukishamaliza kulipia kwenye simu, vipindi vitakuja hapa. Ukishaingiza password yako, kama password ni sahihi, yenyewe ikishamaliza kulipia inakurudisha hapa, itakuletea vipindi vyote ambavyo umevilipia kama inavyoonekana hapa. Hicho kipindi cha chemistry, kipindi cha anatomy hicho, anatomy hiyo, mambo ya kuforging hayo, yote hayo inakuletea vipindi vyote ambavyo umevilipia vyote inakuwa inakuletea hapa. Sasa hivi vipindi vinapatikana wapi? Unaona hapa juu kuna sehemu imeandikwa my course hapa. Kwa hiyo vipindi vinakuja hapa, hii sehemu imeandikwa my course. Ndipo ambapo utakuwa unafanyaje? Unavipata. Kwa hata siku nyingine ukiingia, ukienda hapa niki log out. Nikienda sehemu ya login hapa, nikijaza password yangu. Kwa hiyo ninavyokuja naenda hapa sehemu imeandikwa my course hapa juu, ndio navipata vipindi. Kwa wale wanaotumia website, kwa wale wanaotumia application, unaenda tu pale chini kuna menu moja imeandikwa my course pale kwa chini pale. Iko hapa maeneo ya chini chini hapa. Kwa hiyo unavipata vipindi vyako moja kwa moja pale pale. Basi niwatakie muwe na wakati mwema na ufuatiliaji mzuri wa Dr. Mlelwa Lectures. Dr. Mlelwa Lectures for the better performance of your NECTA exam. Thank you for watching and have a nice time.